Mkuu wa wilaya Kiteto na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Mbaraka Batenga akizungumza na wadau wa kilimo mjini Kibaya amesema pamoja na kwamba serikali inatoa chakula cha bei nafuu kwa wananchi Kiteto, bado kuna malori yanayofanya biashara kupakia mahindi hayo kutoka Kiteto kupeleka mikoani, huku suala la bei likitajwa kuwa ni changamoto.
Manake kama kuna mtu kuumizwa, basi mtu anaumizwa kivyake. Hatupati kitu kinachoitwa sauti ya pamoja. Maana ya stakabadhi ghalani ni mnakuwa na sauti ya pamoja, na udanganyifu wa kumvizia mtu huko pembeni unakuwa haupo. Mtakubaliana nami kwamba uko utamaduni wa watu wengine kuuza mazao yakiwa bado yako shambani. Sasa hii inaumiza sana wakulima.
Meneja mipango na uhamasishaji bodi ya usimamizi wa stakabadhi ghala Sura Ngatuni amesema serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imekuja na mkakati kumsaidia mkulima kwa kuanzisha mfumo wa stakabadhi za ghala.
Serikali ilianzisha mfumo huu wa stakabadhi za ghala kwa dhumuni kubwa la kukuza juhudi za serikali kurasimisha mifumo ya masoko iliyopo pamoja na kupunguza vipingamizi vinavyokwaza uzalishaji wenye tija. Na ndio ukiona hiyo sasa, ukiona ile ilani ya chama sasa tumeagiziwa pale pale kwa mazao ya mkulima yauzwe kupitia nini? Mifumo rasmi, masoko rasmi yaliyorasimishwa kupitia stakabadhi za ghala.
Kwenye changamoto iliyokuwepo kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala, kwamba unawahamasisha wakulima, kusanyeni, njoni muuze kwa pamoja kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala, lakini baada ya hapo hawajui wanamuuzia nani, watampata wapi huyo mtu atakayekuja kununua bidhaa. Kwa hiyo ndio serikali ikaanzisha hiki chombo. Lakini pia kulikuwepo kuna bidhaa au bei za bidhaa zilikuwa ziaksi soko, ile bei iliyoko sokoni.
Wakizungumzia changamoto za wakulima Kiteto, baadhi ya wadau hao wamesema mtu wa kati, yaani dalali, amekuwa kikwazo na tatizo kwa mkulima katika kazi yake na kuiomba serikali kuona namna bora ya kumsaidia mkulima huyo ili aweze kufanya kilimo chake kwa tija.
Hili baa la njaa linaloikumba wilaya yetu ni kutokuwa na stakabadhi ghalani. Kwa sababu tungekuwa na stakabadhi ghalani, tungekuwa tunahifadhiwa mahindi yetu kwa muda mrefu na hatima yake tukayauza kwa kipindi hiki ambacho juzi tu gunia la mahindi lilikuwa shilingi 50,000, lakini sasa hivi gunia limefika 150,000. Lakini
Lakini Kiteto mahindi yanasifika kwamba yana ubora kwa sababu hayatutumii mbolea za chumvi chumvi.
Kiteto ili tuweze kufanikiwa kwa ubora na tufaidike zaidi, ni lazima tukubali kwanza kupeleka elimu kwa watu huko, kama ambavyo sisi tumepata elimu.
Kufuatia kikao hicho cha wadau hao wa kilimo, wadau hao wamependekeza kuwa mazao ya kilimo, mahindi na alizeti pamoja na mifugo kuingizwa katika mfumo wa stakabadhi za ghala ili kuleta tija katika sekta hizo. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.